Namna moja kwa moja mie nakunjua jamvi hili na taarifa kuwa Rais William Ruto amefanya mkutano wa pili wa mawaziri wa kikosi kazi cha lishe shuleni katika ikulu ya Nairobi, ambao umewaleta pamoja mawaziri na mawakilishi wa ngazi za juu kutoka mataifa 12 na wanachama wa kikosi kazi cha muungano wa mradi wa lishe shuleni kuelekea ruwaza ya mwaka wa 2030. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, nampisha mwanahabari wetu Edna Munyei.
Akizungumza katika hafla hiyo, Rais Ruto ameeleza mikakati ya serikali kuhakikisha viwango vya elimu vinaimarishwa kupitia ushirikiano wa serikali ya kitaifa na zile za kaunti. Kando na mpango wa chakula shuleni, Rais Ruto anasema serikali inanuia kuimarisha huduma za afya hasa kwa wanafunzi wa viwango vyote kupitia bima ya Edu Afya.
Have tripled the budgetary allocation for school feeding and set a clear goal to expand the program's coverage from 2.6 million kids to 10 million children by 2030. Towards this end, we launched an operational plan to scale up the program early this month. We are committed to action and fully determined to succeed.
Mkurugenzi mtendaji wa shirika la chakula duniani WFP Cindy McCain amepongeza juhudi za serikali ya Kenya kutoa lishe mashuleni ambayo anasema inatoa fursa kwa watoto wanaotoka maeneo kame kuhudhuria masomo.
Meals program was identified very soon as a powerful and cost-effective way to ensure that the most vulnerable children receive a nutritious meal, often their only one of the day, while also supporting their families and their communities. Fortunately, countries across the globe recognized the immense potential and transformational impact. In 2021, at the UN Food Systems Summit, leaders from France, Finland, and Kenya, together with 46 other countries and the African Union, came together to launch the coalition.
Kwa upande wake, katibu wa baraza la mawaziri ambaye pia ni waziri wa mambo ya nje Musalia Mudavadi anasema mpango wa lishe shuleni unawezekana tu kutokana na hali ya utulivu nchini.
Climate in Kenya, very vibrant, but it's all by the book. This is the only place where a presidential election can be nullified, but people go back to the ballot and get out of that hole. This is where our institutions are beginning to show resilience and the ability to consolidate governance in a positive way. We have had very good partnership.
Nikiripotia TVmagharibi, jina langu ni Edna Munyei.